Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua Mudrik Ramadhani Soraga kuwa Waziri wa UTALII na Mambo ya Kale. Kabla ya uteuzi huo uliofanyika hii leo Jumamosi ya Januari 27, Mudrik alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Simai alitangaza kujiuzulu kupitia video iliyosambaa mitandaoni usiku wa kuamkia Januari 26, akidai amejiuzulu kutokana na mazingira yasiyo rafiki ya kazi. Simai pia ni mwakilishi wa Tunguu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi nikosee sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa usiku huu tarehe 25 mwaka 2024 nimeandika barua rasmi kwenda kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kujiuzulu nafasi yangu nikiwa Waziri wa UTALII na Mambo ya Kale kuanzia leo. Nimefikia uamuzi huu ambao hapa kwetu si rahisi katika utamaduni wetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.